Pale Katoro, mkurugenzi huko hapa, pale Katoro kuna mbabe mmoja amechukua eneo la serikali, amevunja majengo yaliyoko pale kwenye eneo la serikali pale Katoro, ameanzisha biashara pale. Anapozungumza na viongozi wa serikali anawadharau, yani anaonyesha yeye ni mbabe, amewaweka viongozi mfukoni. Ninafahamu kuna arabii mbili zimechukuliwa pale, arabii yake amechukua na kuna arabii ya kiongozi wa serikali amechukua. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa niaba ya mkuu wa mkoa ambaye najua utampelekea haya maelekezo yangu, kupitia vyombo hivi mlivyo navyo, hebu lifuatilieni hili swala, na kama hakuna mkataba wowote alionao yule ndugu pale, kama hakuna, hatua za kisheria zichukuliwe, hatua za kisheria zichukuliwe. Nimeona ile clip inaendelea kuzunguka, haijanibariki kabisa. Mkurugenzi, una taarifa na hiyo habari? Kuna mkataba wowote pale au tunaingilia vyombo? Tusiingilie vyombo, vyombo vyako vikafanya hiyo kazi, na nipate mrejesho ndani ya siku 14 kwamba swala hili limesimama kwenye msimamo upi. Serikali haiwezi kuchezewa, serikali haiwezi kuchezewa hata kama una fedha. Mimi nikiwa waziri wa mamlaka za serikali za mitaa, mamlaka za serikali za mitaa hazitachezewa hata kama huyo mtu ana fedha kiasi gani. Kwa hiyo Mheshimiwa, kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba mlishughulikie.